Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kuwa makampuni ya Urusi yanafaa kushirikiana na Elon Musk mara bilionea huyo atakapomaliza jukumu lake la kuifanyia mageuzi serikali ya Marekani na kuelekeza mtazamo wake kwenye masuala ya sayansi. Akizungumza katika jukwaa la teknolojia ya baadaye huko Moscow, Putin alizungumza na naibu mwenyekiti wa Gazprom Bank Dmitry Zhuwarz alipokuwa akikagua maendeleo mapya ya kiteknolojia. Rais huyo alionyeshwa tumbo laini linaloweza kutumika kutafuta na kuzuia uharibifu wa maeneo ya gamba la ubongo kama vile sehemu za hotuba wakati wa upasuaji wa wazi wa kuondoa uvimbe. Zhuwarz alielezea teknolojia hii mpya kama jibu la Urusi kwa Musk ambaye kampuni yake ya Neuralink pia inafanya kazi katika kutengeneza vipandikizi vya ubongo. Putin pia alionyeshwa aina mpya ya betri inayotengenezwa nchini Urusi ambayo inakusudiwa kutumika kama roboti, mifumo ya anga, vifaa vya kupiga mbizi na kwa ajili ya ujenzi wa vitu vya stationari vinavyojiendesha. Zhuwarz alisema hili lilikuwa jibu la pili la Urusi kwa Musk. Wakati wa uwasilishaji, rais alipendekeza kwamba kazi ya baadaye ya Musk katika sayansi inaweza kutoa fursa kwa biashara za Urusi. Musk atamaliza kufanya mageuzi katika mashirika ya utawala nchini Marekani na kisha kurejea kwenye biashara ya sayansi. Tunapaswa kushirikiana naye, Putin alimwambia Zhuwarz. Tumekubali kufanya kazi pamoja angani na tunaweza kufanya kazi hapa pia, aliongeza rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Afisa wa Gazprom alijibu kwa kupendekeza kwamba betri za Urusi zinaweza kusanikishwa kwenye chombo cha anga cha juu cha SpaceX, akibainisha kuwa uwezo wa nishati wa betri zinazotumiwa katika roketi za Musk ni chini ya asilimia 10 kuliko zile zilizoundwa nchini Urusi. Musk, mwanzilishi wa SpaceX na Neuralink, amekuwa mstari wa mbele katika uchunguzi wa nafasi ya kibinafsi na utafiti kiolesura cha ubongo kompyuta. SpaceX imekuwa ikitengeneza roketi zinazoweza kutumika tena, ilhali Neuralink imekuwa ikifanya kazi kwenye miingiliano ya mashine ya ubongo inayoweza kupandikizwa inayokusudiwa kuwasaidia watu walio na hali ya neva. Tangu kurejea kwa Donald Trump mwezi uliopita, Musk amechukua jukumu la ushauri katika ikulu ya White House kusaidia juhudi zake katika kupunguza matumizi ya serikali. Utawala wa Donald Trump hivi majuzi ulifafanua katika faili za kisheria kwamba Elon Musk hana wadhifa rasmi wa serikali na anahudumu kama mshauri wa nje. Unaweza kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.